Iko sawa eh? Iko sawa eh? Kwa Jesus Christ is Father in the flesh. Tuko sawa eh? Na kuna maelezo mengine ya Biblia yanatosha kabisa. Ndio maana incarnation. Kuincarnate ni kuchagua kuwa katika mwili wakati uko katika mwili. Ndio incarnation. Ndio maana Yesu anaitwa the incarnate, God incarnate. Sawa eh? Yani if Eric was not visible and we did not know him and he wanted us to know him because he was spiritual, then akaamua achukue mwili unaofanana huu aliochukua, akaja Dar es Salaam, akazaliwa, akawepo Dar es Salaam, sema yeah, this is me. Ooh, the one you did not see, now I'm visible. Nawachanganya. Na iko nafikiri kwenye Kolosai, labda niseme faster. Kolosai 1:15. Let me read that. Kolosai 1:15. Asemaje? Naye ni mfano wa Mungu. He's talking about Jesus. Ukianzia kuanzia juu pale 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Mfano wa Mungu asiyeonekana. Neno mfano pale Kiingereza ni image of invisible God. Una version gani ya Kiingereza? Ni mfano wa Mungu asiyeonekana. And I'm going to read Amplified. Utacheka sana. Hiyo Colossians 1:15. Amplified inaandika hivi. Now he is exact likeness of unseen God. Alafu akatumia kwenye bracket anaandika the visible representation of the invisible. Umeelewa maneno haya? The visible representation of the invisible. Iko sawa? Okay, hicho ni Kiingereza. Tuende kwenye TKU. Kiswahili cha kusoma, tafsiri ya kusoma kwa urahisi Kiswahili. The same verse. Wakolosai 1:15. TKU anatumia maneno haya, anasemaje? Hakuna anayeweza kumuona Mungu, lakini mwana anafanana kabisa na Mungu. Anatumia neno anafanana kabisa na Mungu. Amplify anasema the visible representation of God. So who is Jesus? The visible representation of God or God incarnate. Kwa mfano, ukirudi kwenye Yohana 1 mstari wa 18 ambayo tunasoma Kiswahili anasemaje? Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Anasema nobody has ever seen the Father, only the begotten Son who declared him. Okay, ukisoma kwenye TKU maneno haya, ngoja nikusomee utashangaa sana. Asemaje? Hakuna aliyewahi kumuona Mungu isipokuwa mwana peke yake. Nao pause atakavyoelezea. B yake akasemaje? Ambaye yeye mwenyewe ni Mungu. Hapo asemaje? Ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Onyesha jinsi Mungu alivyo. Kwa kama ukitaka kujua Mungu alivyo, ukimwangalia Yesu hamna doubt, hutatafuta tena. Akasemaje? Yu karibu sana. Ile neno bosom ametafsiri kwa Kiswahili. Yu karibu sana na Baba. Huu karibu yet to be explained, sababu sio closeness. Yu karibu sana na Baba kiasi kwamba tunapomwona huyo mwana tumemwona Mungu. Umegundua kwa nini Yesu alikuwa na ujasiri wa kusema aliyeniona mimi amemwona Baba? Umegundua kwa nini alipoulizwa tuonyeshe Baba akasemaje? Nimekuwa pamoja nanyi siku zote, nawe siku zote usinijue. Amepersonalize nafasi ya kujua, usinijue. Kwa nisema Eric, nionyeshe mzee wako, akasema nimekuwa pamoja na wewe siku zote usinijue. Ni tofauti kusema nimekuwa nikikuelezea habari za mzee wangu usimjue. Na make sense eh? Sasa vita watu wanaosema Jesus is not God huwa haitoboi kwenye maelezo haya. Sawa eh? Sawa. So God incarnation ni choice. Incarnation sio ajali. Kwa maana Jesus took the body. Okay, tuangalie neno lingine hapa. Anasemaje? Wala nami nawapa uzima wa milele. Neno milele ni key sana. Neno milele, neno la Kigiriki aionios.
Sorry, Aionios. A I O N I O S. A I O N I O S. Aionios. Lenye maana ya milele au daima. Basically ni kitu kisicho na mwisho. Ni kitu kisicho na mwisho. Kwa wale ambao wanapewa, Baba anampa Yesu, una uhakika wa usalama wao, kwa sababu uzima ni wa milele, hawatapotea kamwe, hakuna mtu aweze kuwapokonya kwenye mikono yake. Kwa zawadi ya Mungu kwa mwanawe inatunzwa kwa nguvu kuu ambazo ni Mungu mwenyewe. Ndio maana amedrop akasema, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. The Father that has given you. Nirudi kwenye Yohana ngapi? Nirudi kwenye Yohana 10:28. Baba 29. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya kwenye mikono ya Baba yangu. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa katika mikono ya Yesu ni kuwa katika mikono ya Baba. Kuwa katika mikono ya Baba ni kuwa mahali salama. To be in the hands of Jesus is to be in the hands of the Father. To be in the hand of the Father is to be in the hands of the most powerful person ever. The life is eternal. There is no chance to perish or get lost, and nobody can take you out of his hand. This is hallelujah. Kwa mikononi mwa Yesu kuna pumziko, ndugu yangu. Ndio naambiaga watu, badala ya Wakristo wengi kufikiria kupotea kutoka kwa Mungu, wangefikiria tu namna ya kumtumikia Mungu. How can I bring many people in this glorious light? Na ndio maana maagizo ya Yesu ni enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili. Hajasema enendeni ulimwenguni mkautunze wokovu. Lakini it's like msisitizo wetu ni kwamba jiangalie mpendwa, kama utaenda mbinguni. Unajua the judgment in the judgment seat of Christ. Unajua maswali tutakayoulizwa? What did you do with the Great Commission? That's the basic question. Sio kama elewa, eh? Did I tell people about this thing that we have? So maagizo yake baada ya kuamini tu wanafunzi wake, unajua walipofufuka they did not believe him. Nakumbuka, eh? There was a lot of doubts. Akina Tomaso, let me touch hand, let me pad, nihakikishe. Akatumia 40 days kuhakikishia. He keep appearing to them, akahakikishia. Do you know the last statement he did baada ya kuhakikishia? In fact, hajawaambia, okay, ni vizuri kusisitiza watu wasitende dhambi, kwa maana wasiibe, wasiwe waongo, wasifanye na vitu mfanana hivyo, si ndio, eh? It's very important. Na kwenye nyaraka kuna misisitizo kama hiyo, mwibaji asiibe tena, sio msifane watu hawa na vitu kama hivyo. Like, do you know instruction ya Yesu baada ya kugundua ya kwamba wameshaamini ilikuwa ni nini? Matthew anasemaje? Go and make disciples of all nations. Si sawa? Marko anasemaje? Go and preach the gospel to all creatures. Si ndio? Si ndio? Luka anasemaje? Go and preach repentance and remission of sin. Kwenye Matthew 1 anasemaje? And you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you and shall be my witnesses. From where? Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost part of the earth. Because the judgment for believers will be, did you actually share about the message? So kama tutalia siku tutasema, nilizingua sana. I never told anybody. I never brought anybody to Bible study. I never shared the message. Hiyo ndio kitu ambacho kitatuumiza sisi. Umeelewa maana yake? Kwa sababu maagizo yalikuwa ya msingi, yalikuwa ni hayo. Umeelewa, eh? So after receiving the message, in fact, ngoja niulize, mitume waliamini injili lini? Baada ya ufufuo, eh? Si ndio? Walikaa siku ngapi kabla hawajahubiri injili baada ya ufufuo? Siku 50. Pentecost ndo mahubiri ya kwanza yalifanyika. Nakumbuka? Wakangoja. Yesu, Pentecost ndo ilikuwa mahubiri ya kwanza yalifanyika kwa watu 3,000. You remember that? Si ndio, eh? So Pentecost means 50 days after Passover. Sawa? Sawa. Siku ngapi? 50 baada ya Pasaka. Tuko sawa, eh? Okay, naomba niulize. Kama ni siku 50 baada ya Pasaka, Petro, Yohana, Marko, wale wanafunzi wengine wale, okay, naomba niulize swali la msingi.
Inahitaji siku ngapi mtu akue kiroho awe mwamini aliyeimarika? Mnacheka nini sasa? Is a progressive activity. Anaendelea kujengwa hapa, anajengwa hapa, anajengwa, anaimarika hivi na tuende, na ndo kazi ni lifestyle. Na ndo kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa umeziba hapa ikapanuka hapa, ukaziba hapa panja ikatokea hapa. You keep growing kwa sababu kila siku unapoliangalia neno la Mungu unaona kuna maeneo hauko vizuri. Hata kwenye yale mazuri unayofanya vizuri unaona unatakiwa kufanya vizuri zaidi as you continue to look unto the perfect law of liberty which is the word of God. Si ndio? Unajiona namna ambayo unatakiwa kukua kiroho kila siku. Kwa hata wale wanaitwa elders, they are still maturing. Ndio maana they still pray, they are still studying the word, si ndio? Na wanakuja kanisani, hawakai nyumbani watu tumeshakuwa tunaenda kanisani. You remember that? Okay, kwa hiyo naomba niulize. Baada ya siku 50 Petro anasimama kuhubiri. Alikuwa ameshakamilika? Eh? Alikuwa ameshakuwa imara katika Kristo. Kwa muamini mchanga anaweza akaanza kuhubiri Injili. Si ndio? Sababu the same message that saved him. Kwa hiyo unaona immediately hakusema unajua wewe hutakiwi kuhubiri, lazima ukue kwanza kiroho. Kuna tabia hujaacha. Kuna watu watasema mimi nilikuwa na tabia ambayo sijaacha ndio maana sijahubiri Injili. Wakiulizwa Petro aliacha tabia ngapi kabla? Ametoka kudanganya juzi na mara tatu amepiga bonge la uongo. Sema mimi simjui, mimi simjui, usinifananishe na huyo mtu. Tin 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 tin, akalia lina nini, alafu akatawanyika akaenda kufua samaki. Kwanza alikuwa na unbelief, kaendelea na shughuli zake kawaida. Then Jesus appeared, akawafungulia maandiko, wakaelewa. Walipoelewa akawatuma. Wasema ngoja kwanza, naomba kwanza tujenge kanisa letu. Kwanza tuimarike nini? Kiroho. Ndio kwanza juzi nimetoka kudanganya. Tena kijakazi kaniuliza, wewe uko na huyu mtu? Anasema mimi simjui. Sema I need to grow spiritually first before I preach the gospel. Sijui si tumetoaga wapi ya kwamba some people need to grow spiritually before they preach the gospel. Sijui tumeitoa wapi. Lakini it's not in the Bible. Sababu Petro ndo ametoka kuzingua siku 50 zilizopita. Miezi miwili haijapita hivyo. Katoa bonge la uongo in public. Simjui. Unajua simjui? Unajua ni deliberate, eh? Sasa nimeteleza. Unateleza mara ngapi? Huko sio kuteleza, huko ni kuanguka. 3 times. Yaani inabidi jogoo ndo amkumbusha sasa, oya, wazingua wanangu sasa. Aliniambia. Akaenda kulia zake huko akasema ile filamu imetuongezeaga maneno, Bwana nisamehe. Sija kuona sehemu ambayo aliomba maneno haya. Ila ile filamu ili kunogesha wakatuongezea ka clip ambayo haiko kwenye Biblia. Bwana nisamehe, nimekukosea Bwana. Yeah. Yule Iskariote yeye kala sukari yote kaenda kujihanga. Sasa what happened next? Jesus rose in the third day and Yesu akaanza kuhakikishia kwanza I am the one, kwa sababu the witnesses lazima awe na eyewitness account, si ndio? Akaonyesha I'm the one. Then he started to teach them kile kilichotokea, which is actually what we are doing here. And then immediately anaambia you shall receive power and then you'll be my witness. Do you know the day they received power, maana they start speaking tongues, the same day they stood na wakapata harvest ya watu wangapi? 3,000 souls. Sisi tunahisi mtu inabidi kwanza amalize darasa la wanafunzi waongofu wapya ndivyo akahubiri Injili. Issue ni kwamba tunahisi kwenye kuhubiri Injili lazima kuhubiri Kigiriki. Neno la Kigiriki pale ni aionios. No, Jesus died for us, my sin, and for your sin. You can receive him today and forgive you forever. A small message. Umeona, eh? It's a simple message. Lakini angalia complication iliyoko leo. Okay. Hivi unajua ile mwanamke kwenye Yohana 4. Yesu ndo ametoka kumtajia matukio yake. Kamtajia akamwambia wewe sio tu kwamba una wanaume watano, hata yule mwingine wa sita ni kimeo. Akasema, hapo umenibamba Mwokozi, hapo umenibamba. Unajua kilichotokea? She went and collected the city for Jesus. Akafanya Samaria yote. Alikuwa kiroho kwanza. So, njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu. I can take that woman as a type of an evangelist. Si ndio eh?
Watu wakaenda wakaenda wakasema, baadaye wakasemaje? Sasa hivi hatuamini kwa sababu ametuambia, sisi wenyewe tumemsikia. Kwenye the same chapter 4 ya kitabu cha nini? Cha Yohana. So you understand they did not grow spiritually before they preach. Iko sawa? I'm not talking about starting a ministry. I'm talking about preaching. Si ndio? It's not now putting vyombo kuanza huduma. Nazungumzia kushare the message. They did it immediately. Umeelewa mpaka hapo, eh? Because they know. Unajua mtu akikwambia ukinywa maji haya utakufa na ukinywa maji haya utapona, you just go and say the same way umeambiwa. Kwa hiyo tulikuwa tumefikaje huko? Kwa hiyo
The judgment of a believer.
oh yeah. Hiyo sidhani kama ningekumbuka. Nilikuwa nimeshaanza vitu vingine huko kichwani, niendelee tu. Kwa judgment ya believer, hukumu ya mwamini sio kwa ajili ya dhambi. Nisikize vizuri. Hukumu ya mwamini sio kwa ajili ya dhambi. Primarily, what did you do with the gospel you received? Ndio swala la msingi. Na ndio maana kanisani nawaambia, hata sababu ya sisi kutokuwa na tabia mbaya ni ili tusihinde Great Commission. Sababu nao nikiishi na tabia mbaya nikija kukushuhudia hautanisikiliza. Umeelewa maana yake? Because I'll become a bad example. Kwa hiyo ukisikiliza unasema hivi, I don't really want you Jesus. Kama hajakusaidia wewe, mimi hawezi kusaidia na mimi. Kwa even the reason for good Christian conduct is not to hinder what? The message. Kwa the message ndo sababu kubwa. Kama kuna motive ya kuishi tabia njema ulimwenguni ni Injili. Iko sawa, eh? Ndio maana kwenye nyaraka wamezungumza ili tuyapambe mafundisho ya Mwokozi, ili tusiwe sababu ya kulaumiwa. Ili ametumia yale maneno kwa sababu it hinders the gospel. Great Commission. Kwa Great Commission ndio judgment. Judgment haina maana utakwenda jehanamu. It's just God, how God will decide, how God will look at you. Ambia mwanangu, kwa sababu Paulo ameeleza vizuri pale. Mwanangu, umefanya nini? So you don't miss salvation, you miss the prize. Kuna reward ya kazi njema. Kwa utakosa reward kwa sababu gani? Wokovu sio reward. Wokovu ni kazi ya Yesu. Reward is what we do. Si ndio, eh? Ni kama mshahara. Si ndio, eh? Yeah. So that's the judgment of a believer. Nilifanya nini na injili niliyoiamini? Nilimsaidia mtu? Okay, kama anashindwa nifanyeje? Should I pray more so that I get namna ya kusaidia watu? Hiyo ni jambo la muhimu sana. Nilifanya nini nilipoisikia injili, nilipopokea upendo wa Yesu? Did I tell somebody? Nimemwambia mtu yeyote? Hiyo ndo our judgment. Umeelewa, eh? Ndio maana Yesu immediate baada ya kuamini hakuambia sasa angalieni hamkosei hapa mjini. Sawa? Yaani hapo mjini msikosee kabisa. Mkikosea tu mnapoteza huo wokovu. Akawahubiria hivyo. Immediately then they believe, he say go and preach the gospel. Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Angalia, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Umeona anachomwambia? Anasemaje kwenye Mathayo 18, 28 mstari wa 18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Angalia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Immediately anawatuma hapo hapo, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.